Penzi la Rayvanny pamoja na Fahyma kwa hivi sasa ndiyo habari ya mjini, ama ndiyo story ambazo zina trendi sana kwenye mitandao mingi ya kijamii. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. E bana, leo ni siku ya Jumanne tarehe 4 Oktoba. Ni siku kubwa sana kwa wale wapenzi wafuatiliaji wetu wa ile series pendwa kabisa kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Kwa hivi sasa mapenzi ni moto moto, kwa hivi sasa mapenzi ni matamu kwa watu wote hawa wawili. Kiukweli ni kitu ambacho kinavutia kila kukicha kuiona kapo yao imekuwa na afya bora na imekuwa ikiendelea kukua vizuri sana na imeendelea kuinspire vijana wengi katika hali tofauti tofauti. Bana, imekuwa ikifurahisha watu wengi sana. Leo hii bana, nimekuletea taarifa ambayo ni njema sana kwa Rayvanny pamoja na Fahyma. Hii leo wametembelea kituo cha Wasafi FM pamoja na Wasafi TV na kwenda kuzungumza live kabisa mahojiano yao yale ya kuhusiana na mahusiano yao, kurudiana kwao, nini sababu za kuachana na nini kilipelekea paka kurudiana kwao. Kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana sana sana. Kiukweli tumeona Rayvanny amezungumza mambo mengi sana kwamba alikosea njia ambayo alichagua kwenda kutoka kimahusiano na Paula, mpaka sasa hivi anajutia sana. Na yeye Fahyma amesifia sana urudio wa mumewe, yani hapa nikimzungumzia Rayvanny. Kiukweli amesema ni kitendo ambacho amefurahishwa nacho sana na ni kitendo ambacho kiukweli Rayvanny anahitaji kupongezwa. Na tumeona shoutouts nyingi pia zimekwenda kwa Fahyma kutokana na uvumilivu wake ambao Rayvanny alifanya. Kiukweli inatia hasira na inatia uchungu sana kumuona umpendaye ameamua kukuacha na kwenda kutoka na rafiki yako wa karibu. Kiukweli ni kitu ambacho kinauma sana, lakini hii leo ameclear kwenye yeye kwamba kusema kwamba amefurahishwa sana sana na mahusiano haya kurudiana kwao. Na pia Rayvanny ameahidi mambo mengi sana sana kwa Fahyma. Kiukweli ni kitu kikubwa na nikaona nikusogezea habari hii kubwa sana ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia hapa Africa TV. For more info usisahau kubonyeza maneno mekundu na subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Thank you for your time. Big up yourself.